Halo, halo. Mwah. Ninawapenda bure bila malipo kama kawaida. Hamujambo, hamujambo, mwatinda tanesa, mwamka tanesa. Mno mno mno, ninawapenda bure, aterere, aterere. Ibe ibe ibe, nitakugurumura shikofi. Omera chanade Bannayuganda gye muli mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu, mbatumidde bamikwano, ba baby, ba sweetheart, ba sweetiro, yani ba sweet piripiri, ba piripiri manga. I love you guys. Kuwa miss nayo, yani amjani miss for sure, amjani miss na venye nimewa miss, yani nimelala kama ninawawaza, yani nimelala kama ninasema oh, kwani hawanikumbuki? Amukumbuki KAMACHA wenu? Yani nakwambia nimewawaza mpaka nikasema mimi siwezi vumilia, eh? Leteni udaku, msheresi ni afya na mnajua kama kawa, kama kawa ya. Ya, kabla nitoke nimeona lazima niwapitie, niwasalimie, niwaulize muko. Hehe, nawaambia we. Hmm? Baridi anawapeleka aje? Najua wengine kabaridi mmejifunika bado, eh? Lakini usikubali kujifunika kama una mtu kwenye umechikilia. Na mmekataa kununua bottle za maji kabisa. Unajua mimi nahitaji salt. Tangu Albanas nimpige nimwambie apotelee mbali, eh? Ilibidi nikajibaia kaboto kama maji ati sinapata kajoto, but hope mko poa, ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. Mm-hmm. Halafu sasa rada ni gani? Form ni gani? Hehe, wenye mko majuu pia nyinyi nawasalimia. Hata mimi hapa Kenya niko majuu, sio nyinyi peke yenu mlienda majuu. Mimi niko majuu. Nilitoka Uganda. Sasa hivi niko Kenya, kwa hivyo mimi niko majuu. Kwa hivyo madada zangu wenye mko majuu kwa kwingine mjue pia mimi niko wapi. Msiniringie ati mko Amerika, ati mko UK, ati sijui mko wapi, mko Italy. Pia mimi nafaa kuwaringia mimi niko majuu. Niko majuu. Ona cheza. Hey, nilivuka boda. Unadhania ni mchezo? Kuna mtu hata jai. Hey. Nawaambia niko majuu. Hmm? Hata mama yangu anajua penye niko, niko majuu. Nyinyi ndio mnajua tu mimi si hey, mimi niko majuu ya hawa. Hmm? Halafu sasa wacha niwaambie, si nimewamiss. Yaani nimewamiss, yani nimekaa tu hivi nikawawaza. Yaani tu nikasema hapana, ile upendo niko nayo kwenu lazima nifike, lazima nifike. At least niwasalimie ndio niendelee na shughuli kuchikana hapa na pale. We mimi watu wa kupeleka deliverance sijaona hata mmoja ngo. Na hiyo sasa, hiyo si hiyo itanisumbua mimi vizuri. Wenye wanapea Mama Gift advice ni wengi. Sasa acha atafute yenye atasikiza, yenye atasikiza. Ya, mimi nitaendelea tu na life yangu kama kawa, kama kawa. So nitamtafuta masaa zingine nikimpata tujue vizuri deliverance anafaa kufanyiwa tarehe 24th ndio kuna deliverance. So akitaka twende, wasipotaka hawezi sukuma mlevi kwa mteremko, anaweza anguka afanye nini? Aumie. Hmm? So na acha nikwambie, watu wengine wanajua ni kama mkokoteni. Unajua kuna kitu ngumu kama mkokoteni, wakisi mtanisamea. Unajua mimi mkokoteni inanishangaza. Unajua kwa mlima wewe ndio unatumia nguvu kuvuruta nini mkokoteni. Mkifika kwa mteremko bado wewe ndio brake. Hmm? Yaani unapata jamaa anatoka pale Gikomba waluka mkokoteni. Kamteremko pale. Jamaa anaenda mkokoteni anampeleka mbia, anaenda akiweka kamguu chini ka ka ka, yaani yeye ndio brake. Asipofanya hivyo mkokoteni itamrusha huko. Akifika hapa karibu na Doni pia hapo kuna kamlima ukitoka Tao. Jamaa anavuruta, anatumia nguvu yake. Yaani mkokoteni mimi hata sijui starehe ya mkokoteni ni gani. Mimi by the way mimi mtanisamea. Mimi mtanisamea. Mimi sijui starehe ya mkokoteni. Labda mniambie, unaweza comment hapo niambie starehe ya mkokoteni. Labda ni hivi, labda starehe ni ile mzigo yenye imebebwa ni nasikianga starehe. Itabidi hata lakini nikikaa kwa mkokoteni naweza sikia starehe. Wale majamaa wakitoka pale Gikomba ile mkokoteni penye wanaipeleka mbio na imagine ukiwa hapo juu. Lakini hey, we. Ha?
Poleni, waki mnisamee tu kuongea kuhusu biashara yenu hiyo kubwa. Lakini ninawapenda. Pia ninawapenda. Yaani tu, yani nikiwaangalia hivi, yani nasikianga wa. Ninawapenda guys. Habari, sasa najua watoto wamefunga mashule, hebu salimieni watoto wenu, muwachue, muwaambie kuna kuanga na KAMACHA wetu. KAMACHA, KAMACHA. Nawaambia mimi hiyo jina ninaipenda kabisa. Hiyo jina yangu ya KAMACHA. Ai guys, na pia wenye mnasema ati oh Mama Gift Linda mnyang'anya. Mimi by the way, simuuliza Mama Gift aambie kweli. Mimi sina haja hata na hiyo channel. Hiyo channel Mama Gift mwenyewe ndiye ako na pin. Yeye ndiye anaposti vitu, mimi niko naweza post na yeye anaweza fanya nini? Post. Lakini mkisema je itafika wakati wa kulipwa ni mnyang'anye pesa, hiyo pesa haiwezi kuja kwangu. Yeye ndiye ako na pin. Sasa pesa ya YouTube sasa ni pesa ngapi yenye nitanyang'anyana shwari? Ni pesa gani yenye sijaichika? Ah, ila tu nitaka tu at least kitu tu ni kumuondolea stress, at least mumuone venye anaendelea. Yaani at least asikie raha. Juu najua mlikuwa huko kama mmeboeka, mnajua maisha ilimpeleka aje, alifikia wapi. But at least mimi nikafungua YouTube na nikamuita ndio nifungue YouTube na nikamwambia ajiwekee pin juu ya faida ni kwake. Hiyo ni faida ni kwake. Akafungua hiyo channel. Mimi nilibaki tu na simu naweza post video yangu, na yeye ako na simu, ako na account anaweza weka video in case, ndio namna saa zingine anashoot kwake, anaweka video hata kama siko pia anaweza post. Sisi wote ni moderator, tunaweza weka video. But upande wa pesa KAMACHA hakuna pesa inanifikia, labda yeye mwenyewe ukae huko penye huko, one kanamba ka KAMACHA, useme KAMACHA kunywa maji ama nikunywe soda. Unaona? Hapo tuelewane ukweli. Labda mwenyewe utokeleze tu huko tu kama ule dada yangu mwenye aka Amerika ananipigia tu kasimu juzi akanipeleka lunch. Yeah. Niko na KAMACHA wangu wa Amerika na sitamtaja jina. Lakini juzi amenipigia simu akaniambia KAMACHA wa Kenya, nikamwambia sema matamu. Nikamwambia sema matamu. Akaniambia matamu, utakula lunch? Nikamwambia yes of course. Mimi nikapelekwa ka lunch kangu pale Two Rivers Mall. Nilikula lunch jana. Hey, I wish jana tu. Hebu kuna fani moja tulipatana naye pale Two Rivers. Hebu waambie ukweli. Waambie ukweli. Yaani jana sikukula pesa yangu. Yaani madam aliniwekea tu pesa akaniambia enda tu kae tu penye unataka kukula kwa biru yangu. Mimi nikakula. Wacha sema kula. Na si mnajua mimi napenda kukula. Mimi nilikula na nikamaliza nikamtumia bill, hata hakunipea cash. Akalipa pale, lakini nilihakikisha nimekula ngiri 6,400. Na huyu madamu hata hakusumbukana, alituma tu. Yaani mimi na kazawadi kangu tulikula tu hiyo pesa. Ah, tukamaliza yote. Cheza. Sasa kama nilikula pesa ya huyu madamu akiwa tu huko Amerika, akanibaia lunch. Hiyo siku kula pesa ya chano. Hiyo nilikula mdomo yangu. Na upendo wangu kwa huyu mama. Kwa hivyo hata ukiwa huko ukisikia tu nitumie tu kachai. Kuna mwingine hata ananipigia simu KAMACHA tukutane mahali fulani, mimi nabaiwa. Na guys, by the way, nafikiria kuanzia next week nitakuwa na advertise vitenge venye niliwaambia nafaa kuanza kwa advertise vitenge zangu. Na kuna mrembo last time uliniambia unataka nguo na nilisahau kusave namba yako. Hizo nguo zimekuja. Hizo nguo zimekuja zenye ambazo ulikuwa unataka. So kama uko na unaweza bado ukiona hii video unipigie, yani kudirect penye utakuja kupata nguo zako. Upande wa vitenge, upande wa dera, hiyo ni next week nitakuwa nawaonyesha dera. Nikiwa tu hapa kwa nyumba yangu nitakuwa nawaonyesha dera, nitakuwa nawaonyesha vitenge kwa kutaka anunue. Lakini kumbukeni hizo vitenge ni very smart. Kitenge yangu ni 6 yards. Unashona nguo ngapi? Nguo mbili. Na ni vitenge very smart sana. Very smart, ni material smart. Dera zangu ni very smart. Dera unique, dera hata ukivaa ovalika misi ndani. Ni dera yenye ambao si ati ya kuonyeshana, ni dera yenye huwezi ipata na kila mtu. Iko na mtandio yake kubwa, hata unaweza jifunga kama leso, iko na kamba yenye unaweza funga kwa kiuno. Yaani ni dera smart sana. So nikizileta next week nitakuwa ninawaonyesha. Mkumbuke tunaelekea Desemba. Ni vizuri mshonee wa mama wa nguo. Wasichana round lazima mungane na tuvitenge. Design ziko mingi sana za kushona vitenge. Hebu ingia pale kwa Ankara, download, then one design za kushona kitenge, design smart, design sexy. Ujiangalie kwanza mwili yako, eh?
Akakwanga yani si kanono, Si kanono na sio kakonde sana. Halafu upande wa makalio pia akako kabaya sana. So kuna ile kanguo naweza shona yenyewe nikitokelezea tu hivi yenyewe, mtu akiniangalia unaweza dhania nakuita, na sijakuita, na sijakuita, ni nguo tu nimevaa. Hata kama unaona saizi, hata kama bado niko kwa nyumba, unavaa nguo atisi ya kupendeza, hata unaona atisi bado tumbe napumua kidogo, shingo kunapumua, yani niko sawa. Ama muoni? Hiyo sasa inaitwa parazo. Parazo, eh? So guys, ninataka nilete vitenge, na kitenge ni vizuri kama hauna fundi wa kushonea kitenge, kama uko hapa within Nairobi unaniuliza, ninakuonyesha penye utashonewa kitenge. Sana sana mademu, unapeleka kitenge unaweza kushonewa nguo ya hey, unashonewa nguo paka hata unashtuka, unazeekea ndani ya nguo. Shona nguo yako sexy. Wamama, hata kama uko miaka 40, mimi niko na kitenge unaweza kupeleka kwa fundi akupime nguo, oshone nguo yako very smart, very neat. Yani nguo yenye ambao heshima, lakini ni nguo yenye ambao ina maintain miaka yako. Sio kushona kingwani unaanza kukaa kama mtu wa miaka 60. Na hata bado kuna wamama na uzianga manguo wa 60 years na anavaa kitenge yake na anakaa ako very smart. Walembo, tengenezani bwana, eh? Shoneni kitu smart yenye at least inapendeza. Hii vitenge zangu ni vitenge material very smart sana, zinatoka Uganda. Nitakuwa ninawaletea, zitaingia Saturday. So by Monday ama Sunday kama nitapata nafasi nitakuwa na advertise. Na mwenye atataka kitenge natoka 2500 na ni ya 6 meters. Unashona nguo ngapi? Nguo mbili. Yeah, na wale wenye mnataka kumachisha, unaweza shona dress, ushonee mzee shirt, ushonee mtoto ka shirt. Yaani najua pia kuna wenye wanapenda kufanya nini, kumachisha, alafu mzee kubebee kibeti mwende church. Yaani mtembee ni kama nyinyi ndio mko. Mkifika tu hivi kanisani hata pastor anaangalia hivi anasema wow. They look fantastic, eh? Yaani ati ninashona, unashona ka dress kazuri, unashonea mzee ka shirt na kasiana kako pale ka dress. Yaani mkitembea tu hivi nyinyi ndio muko 2023, nyinyi ndio mu. Yaani nitawa design nyinyi, nitawapendeza, nitawa design. Hey, hey. Hey. Unahitaji kanguo ka fitting, unahitaji kasuti, yaani chenye chochote chenye unahitaji. Nakwambia kwanza next week saini ku advertise kazi yangu. Yeah. Lazima mnunue nguo. Mimi hapo ndio mtakuwa mmenipromote, lakini upande wa kusema sijui pesa chano nitakula huko siko. Huko siko. Mimi niko na kazi yenye ambazo zitanipea pesa. Ninajua vizuri sana nikileta vitenge zangu mziangalie muone venye ziko. Ninajua vizuri mtanunua. So mbona nibambane na pesa ya chano shwari? Mama Gift akipata pesa anipeleke ranch, nitafly. Nitafly. But saa hizi ni wakati ambao wa kumchika mkono. Mmejua hivyo? So ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda. Hivyo ndio sasa mambo imeenda. Sitaki mwenye atasema sikujua wala sikusikia. Next week ni vitenge, ni vizuri ununue mapema, ujipange mapema. Kama ni kwa fundi, peleka kitenge yako mapema ianze kushonwa, esikuje kaibiwa na fundi wakati wa Desemba haraka haraka. Saa hii ni wakati wa kununua kitengo, ipeleke kama ni mzazi wako ashonewe kitu mzuri, utengenezewe kitu mzuri, utengenezewe kitu smart. Na wenye ambao mkapo na kuna mko na makanisa, ninajua vitenge zangu mtapenda. Mko na kwaya, mnahitaji vitenge zinafanana. Takuwa naonyesha kitengo na chagua ni hii, alafu na batafutia zenye zinafanana. Mnipatie ni kazi guys, mnipatie job. Mimi ninaomba kupitia kwa kazi ya mikono yangu, mpromote kazi ya mikono yangu. At least hata mimi nione kama Zawadi atapata maziwa. Si mnajua sasa hii unga ni 250. Halafu ingine ni 270. Hostess ni 270. Wacha tu nikwambie mimi hakuna haja nipige mdomo hapa na nijipate kwa pembe. Nishindane nikipiga mdomo hivi na nijipate kwa pembe. Mimi wacha tu yenyewe mimi nikakule tu hostess. Mimi hata huwa nasemanga heri nikalilie nini nikalilie Runda kuliko kuchekea sijui wapi, kuliko kuchekea Kibera. Mimi heri nikalilie Runda, nikalilie Karen kuliko kuchekea wapi? Kibera. Mtanisamea, lakini mimi nilichagua. Unajua maisha ni venye umejichagulia.
Hakuna vile nitakaa pale Kibera nianze kucheka cheka. Niko na amani, niko na amani. Hey, dakika ile mtu anarusha karatasi ya mafi pu inanigonga kwa kichwa. Hmm? Sasa hili basi nikalilie Karen. Nishindane nikilia lakini niko ndani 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 ya estate tukiwa na papa yawa. Guys, ninawapenda, ninawapenda. Bye, have a nice day. Bye, tuonane.